Kwa majina anaitwa Richard Matiko Masana, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana kata ya Binagi, ambapo muda huu tunavyozungumza mshindi wa tatu wa Waitara Cup inafanyika kwenye kata yangu. Mimi kama kijana kwanza nimefurahi sana mheshimiwa kunipa nafasi kuandaa mshindi wa tatu kucheza kwenye uwanja wa Magoma ambao upo ndani ya kata yangu. Kwanza nimefurahi sana kwa sababu ni jambo ambalo naona kama nimepewa nafasi kubwa sana. Hii ligi ya mbunge imeanza muda mrefu, imecheza viwanja vingi, lakini kwa nafasi ya kipekee sana ameweza kunipa nafasi ya kuweza kuchezewa ndani ya kata yangu, angali timu yangu mimi iliaga mashindano mapema. Lakini pamoja na hayo, ili kumuonyesha Mheshimiwa Waitara kwamba vijana tupo naye sambamba, nimeweza kusapoti hapa ngoma ya asili iweze kucheza ndani uwanja hapa. Watu wamecheza litungu, kulikuwepo na maromairo, kulikuwepo na mnanga kutoka Mgumu, watu wameburudika. Lakini vile vile kuna matangazo ya moja kwa moja, redio imekuja, naona mambo ni murwa kabisa. Nimuombe
Waandaaji wa michezo ambao ni chama cha mpira TAFA, tuwashukuru sana kwa maandalizi mnayoendelea kuyafanya. Pia nikushukuru ndugu mgeni rasmi, mzee wetu mzee Peter Zakaria. Leo ni mahitimisho ya mshindi wa tatu, kwa sababu mshindi wa kwanza na wa pili mechi yao ilisogezwa mbele, ilikuwa icheze kesho tarehe 9, lakini kwa mujibu wa taarifa za mwandaa mashindano Mheshimiwa Mwita Waitara amesema mgeni rasmi amepata udhuru kidogo, wanakazi wanafanya kule mkoa wa Pwani, kwa hiyo wameisogeza mbele. Kwa hiyo ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya kupata mshindi wa tatu na Mheshimiwa Peter Zakaria mzee wetu, na tayari tumempata mshindi wa tatu ambaye bila kubisha na kumumunya maneno ni watu wa Nyamwaga. Kwa sababu ya mchezo huu, na Mheshimiwa mbunge alipenda sana kwamba katika mashindano haya aanze mwanzo mpaka mwisho kwa kuwepo, lakini ndio maana alivyokuomba kuwa mgeni rasmi kumwakilisha hapa na ukakubaliana naye na kuweza kufika hapa. Kwa hiyo nikuombe tu kwa muda huu, tumecheza michezo kata 27, michezo takribani 120, tumeenda robo 16, tukafika robo fainali, tukaenda nusu fainali na sasa tunaitafuta fainali. Kwa kweli hali ya michezo ni salama, ni shwari. Vijana wetu wamepokea kwa mikono miwili na mambo wameyapenda sana, na michezo hii imeenda vizuri katika kata zote. Na ukitizama mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tulipo ni kata ya Binagi, lakini wanaocheza hapa ni kata ya Mwema na kata ya Nyamwaga. Hii ni namna gani ambayo Mheshimiwa Waitara amejipambanua kuweka michezo hii kwa furaha na amani na ajira katika maeneo yote ya jimbo la Tarime Vijijini. Baada ya kuwasema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu usalimie timu hizi mbili na kwa niaba ya jimbo la Tarime wa tukio hili. Asante sana, karibu mzee Paktia.
Vijana oye! Nyamwaga oye! Mwema oye! Ndugu zangu vijana ambao mmeunganishwa katika shughuli hii ya kucheza michezo kata kikata, mjue kwamba huu ni mpango mahususi na mpango wa maana sana kuunganisha ndugu na jamii pamoja. Ndio sababu mpango huu wa Waitara kuleta mechi, alitaka wananchi wote wa kata na wa Tarime vijijini waungane, wapendane, wawe kitu kimoja. Msifikirie kwamba ni mechi tu ametengeneza, amewaunganisha kata zenu zote ziwe moja, ili mupendane, muheshimiane, mjue muko pamoja. Ndugu zangu, naomba sana wananchi wa kata hizi zote zilizounganishwa mambo ya michezo waweze kuwa pamoja, waweze kushirikiana wakiwa wanafahamu wote ni Wakurya. Tusianze kubaguana, tusianze kutengana, ili tuweze kuishi kwa amani na upendo. Mpango huu wa kuleta mambo ya michezo katika kata hizi zote ni mpango mahususi kabisa wa kuunganisha ndugu na jamaa, ili muwe kitu kimoja, ili mupendane. Na sisi tunapenda sana mambo haya yawe hivyo.
Wabunge wengine wakiamua kuiga mpango huu utakuwa vizuri sana, kwa sababu mpango huu unaunganisha watu. Tunaomba vijana muwe na bidii ya kutafuta ushindi, mtakuja kushtukia mnaenda taifani. Hapa hapa ndio wanachaguliwa watu wa wachezaji, na wanakuja wanawaona nani anacheza vizuri, wanavuta mmoja mmoja, unaenda unachezea taifa. Msifikiri muko kwenye mchezo tu wa vijijini, hamna. Mnatakiwa kuwa mjikakamae sana, muanze ligi vizuri, mmalize ligi vizuri. Mtakuja kushtukia siku moja mnaambia kata ya Nyamwaga inahitajika kwenda kucheza mkoani, mkoani, taifani. Ndio mambo haya yanavyotakiwa. Na waomba msife moyo, mkazane kabisa kwa moyo mmoja, muwe na hari ya kucheza michezo, muwe na upendo wa kupendana, wachezaji mpendane kata zote mnaokuja kushirikiana nanyi.
Kwa majina anaitwa Vatican, diwani wa kata ya Nyamwaga. Nimefurahi sana, mchezo ulikuwa mzuri. Tumeibuka washindi watatu. Sisi kwetu hii ni faida kwa sababu tulikuwa tumejipanga kupata kombe, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kulichukua, na sisi tumelizika kabisa kutokana na aina ya timu ambayo ilitutoa. Timu iliyotutoa ni timu ambayo ina uzoefu na tumecheza nayo muda mrefu, lakini tuliweza kufika wakatutoa kwa matuta. Kwa hiyo mimi nimelizika, nimuombe tu mbunge na mwakani aweze kuandaa mashindano kama haya, na mimi timu yangu ya Nyamwaga nitaimarisha zaidi ili mwakani niweze kufanya vizuri zaidi ya hapa nilipofanya. Kwa kweli mimi niwashukuru sana wachezaji wangu, wamejitoa kwa jasho na damu. Niwashukuru sana kocha wao na wote ambao tumeshirikiana kufanikisha kupata hii nafasi ya tatu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, tukutane wakati mwingine, lakini pia niwaombe na watu na viongozi wengine wajitahidi sana kushirikiana na vijana. Kila inapokuwa kuna jambo la vijana, basi hilo ni jambo letu sote. Asante sana.